Mheshimiwa Maftaha.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na utaratibu wa hizi AMCOS zetu kuajiri ama kutokuwa na vigezo vya wale ambao wanaajiriwa kwamba hawawekewi elimu ni kiwango gani, na kwa kiasi kikubwa kwamba wahasibu ndio wanakuwa ni watu pekee wenye elimu, kiasi ambacho kinapelekea kufanya hujuma nyingi sana kwenye hizi AMCOS hizi. Je, nilikuwa naomba kujua serikali ina mkakati gani kuhakikisha ya kwamba wale ambao wanafanyia kazi hizi AMCOS wanawekewa vigezo vya kielimu ili wakulima wasiweze kuibiwa kama ilivyo hivi sasa?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi sana. Majibu yako mazuri sana, lakini fanya kwa kifupi.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Maftaha, mbunge wa Mtwara mjini kama ifuatavyo. Kwanza, serikali tulishaanza mpango huo tangu msimu uliopita. Kwa mfano, chama kikuu cha ushirika kule Tunduru tulianza kuajiri wahasibu ambao wenye sifa, wenye digrii moja na kuendelea kwa ajili ya kuongoza vile vyama vya ushirika. Utaratibu ule tutaendeleza nchi nzima kupitia vyama vya ushirika vyote, tupate wahasibu wenye weledi ili kuweza kuwahudumia wakulima wetu.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Conchesta Leonce Rwamlaza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 94 liweze kupata majibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Conchesta Leonce Rwamilaza viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, masoko ya Nkwenda na Murongo katika halmashauri ya wilaya ya Kyerwa ni kati ya masoko matano ya kimkakati yaliyopangwa kujengwa kupitia mradi wa uwekezaji katika sekta ya kilimo wilayani, yani District Agricultural Sector Investment Project, yani DASIP, na ujenzi ulioanza kutekelezwa mwaka 2006-2007 hadi mwaka 2013 Disemba. Mheshimiwa, masoko mengine yapo katika halmashauri za Busoka, Kahama, Kabanga Ngara na Sirai Tarime. Mradi huo uligharamiwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika na serikali ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la ujenzi wa masoko hayo ya kimkakati ilikuwa ni kuanzisha mfumo thabiti wa masoko utakaoongeza tija na pato kwa wakulima ndani ya wilaya husika. Mfumo huu ulijenga mazingira wezeshi kibiashara katika maeneo ya mpakani ili kurahisisha biashara na majirani zetu na kuinua hali za kiuchumi za wananchi wa maeneo hayo na uchumi wa taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi mradi wa DASIP unafungwa Disemba 2013-14, kazi ya ujenzi wa masoko hayo ilikuwa haijakamilika na yalikuwa katika hatua mbalimbali za ujenzi. Kwa kuzingatia umuhimu wa masoko hayo ya kimkakati katika halmashauri husika, serikali imepanga kukamilisha ujenzi wa masoko hayo na mengine nchini kupitia programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili, yaani ASDP2. Katika bajeti ya mwaka huu 2019-2020, serikali imetenga shilingi bilioni 2.9 kuendelea na ujenzi wa masoko hayo.